Vibe la kutosha, tunajua Yanga Afrika, timu yetu ya wananchi. Ushindi muhimu leo.
Ushindi muhimu. Goli ngapi?
Leo goli 3-0.
Mtani kasajili masiala. Mtani kasajili wa maana.
Mtani kasajili, lakini tunajua yani timu yetu jinsi ilivyo, ukipitia Engineer Hersi jinsi alivyosajili na alivyoongeza wale wachezaji, maana yake yani tumeongeza kitu kingine kipya. Kwa hiyo yani watani wetu wasitarajie kile ambacho wanakifikiriaga kila siku ndio tunakuja nacho. Sasa hivi tumezidi kubadilika zaidi. Na Yanga imezidi kuwa nzuri zaidi, imezidi kuimarika. Nadhani unaona kuna kiungo kimeingia pale zaidi, Duke Abuya. Nadhani umemuona Duke Abuya jinsi alivyofanya alivyokuwa pre-season kule South Africa. Ameyafanya mazuri mengi, na kocha nadhani umemuona jinsi anavyomwamini, anamwanzisha. Ukiangalia mechi kama na Kaizer Chiefs, kamwamini kamwanzisha pale. Kwa hiyo tunategemea kizuri zaidi.
Inaonekana wenzenu wameifanyia sana hii mechi.
Wanaweza wakawa wameipania kwa sababu wao wanatafuta furaha ambao siku nyingi ilishapotea. Umeona? Lakini sisi Yanga tunaendelea pale tulipoishia.
Hamuogopi wachezaji wapya waliowasajili. Wanaonekana wanatisha. Kila Ibra anapiga mashuti ya mbali.
Sisi hatuwaogopi. Sisi tunamdaka mishale pale. Mdaka mishale kazi yake ni kuzuia, ni protect ili tusiweze kufungwa. Kwa hiyo tuna uaminifu na kipa yetu Djigui Diarra ukiongozwa na beki iliyokuwepo pale Yanga. Si na imani kwamba Bakari Mwamnyeto au Dickson Job au Baka wakisimama pale, sijui kama wataweza kumruhusu ule mtu aweze kupiga mashuti. Nadhani unajua Aziz Ki ndo bora kwenye kupiga mashuti katika nchi hii au katika ligi hii ya NBC. Mtani atoboi 3-0. Asante sana.